Work together.
Anataka sisi katika umoja ili tufanye kazi pamoja.
I don't know who still has an old watch. Most of us have new digital watches.
Sijui nani ana saa ya zamani, wengi tuna hii saa za kidigitali.
But if you have an old one, the ones with all the gears and the things that move on them,
Sasa kama una ile ya zamani na ina kama gia, unaona vitu vinatembea imepishana.
you know that watch won't work if one little piece in there doesn't work.
Sasa unajua ile saa haiwezi kufanya kazi kama kifaa kimoja tu hakifanyi kazi.
And that's why God wants us to be in a unity together,
Sasa ndipo Mungu anataka tuwe katika umoja pamoja.
so that the Word of God can march forward.
Sasa ili neno la Mungu liweze kwenda mbele.
Amen.
Amen.
Let's go to Hebrews chapter 12.
Sasa twende kwa waraka wa Ibrania 12 mstari wa 14 unasoma hivi:
Verse 14 reads like this. Follow peace with all men
tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
and holiness,
na huo utakatifu,
without which no man will see the Lord.
ambao hapana mtu atamuona Bwana.
Now listen to this. He's warning us here. He says,
Sasa angalia, anatuonya hapa,
looking diligently,
mkiangalia sana
lest any man fail of the grace of God,
mtu asipungukie neema ya Mungu,
lest any root of bitterness springing up trouble you,
shina la uchungu lisije likachipuka
and thereby many are defiled.
na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Can you see why the enemy would like to have a root of bitterness in our ground?
Sasa unaweza ukaona ibilisi kitu ambacho anaweza kufanya kuleta shina la uchungu.